Mara leo ukawa kwa nani, leo ukawa kwa yule, si umekataa ibada ya ndoa wewe? Ukaona labda hii mara nyingine hujitupa hii sunna tu. Kuoa si sunna tu bwana we. Sunna unavyoona wewe, kama ingelikuwa sunna akaichukua wazee, kama unavyoichukua wewe kwamba ni sunna, ungezaliwa wewe? Ungezaliwa. Na kama ungezaliwa ungezaliwa wapi? Nje ya ndoa. Si sunna tu. Lakini kwenye zinaa sijui watu hufanya faradhi kule, maana huku kwenye ibada sunna tu. Sasa kwenye zinaa huwa faradhi kule hapo. Ndio kukuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuna nafasi ya udhaifu. Kwa hiyo tusije tukachukua nusu tukagawa nusu, wenzetu walichukua nusu, nusu wakayacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia na kutueleza sisi, kutufahamisha hatari ya kuchukua nusu tu. Afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, hivi mnaamini baadhi yaliokuwemo kwenye kitabu na mengine mnayakanusha. Mnachagua za kuoa, kuchinja kuku, nini na nini mengineyo. Vipi mwizi kukatwa mkono? Haki za binadamu, akatwe mkono. Hapa itakuwa mtihani hapa, tutamalizika sote tena. Kukatwa mkono. Mzinifu alio apigwe mawe. Maana wengine wanajijua kwamba wao wenyewe ni baadhi yao wanajijua kama ni wezi wake za watu. Tena si lazima wa labda wako kwenye nyadhifa. Humu humu mitaani, kama tunazungumza humu humu mitaani, vipi shekhe, mzinifu alo apigwe mikwaju, auliwe? Unasemaje? Achimbiwe shimo, akishachimbiwa shimo apigwe mawe mpaka afe. Mzinifu aloiba mke watu, mtu unasikia oh. Tena anaweza kuwa anamalizia mguu wa kulia ndo anaingia msikitini, wa kushoto ndo anataka kumalizia, asema hilo haliwezekani. Yaani hatari hivyo. Ndo anaingia msikitini anasema hilo haliwezekani. Kwa namna hiyo mtatumaliza sote. Muislamu ndo anasema hivyo. Kwa namna hiyo mtatumaliza sote. Kumbe atamalizika yeye na wenziwe, mafisadi wenziwe. Na ndo patapotulia, mtu akashaona mwenziwe mmoja akashafanywa hivyo, mafisadi wengine sio watatulia. Afatuminuna bibadhi alkitab, hivi mnakubali yalokuwemo ndani ya kitabu, watakfuruna bibadhi, na mengine mnayakataa. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu anasema malipo yatakayokuwepo, basi malipo hakuna yale malipo yenye raha, hakuna malipo kwa sababu watu hawakufanya uadilifu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa watagubikwa na guo la fedheha. Fedheha si mchezo duniani, watu watafedheheka kabla hawajafika huko kwa Mungu. Fedheha inatupata, na sasa hivi tuzame tunapoingia fedheha, na ndo tunasema Waislamu kwa kuchagua nusu. Tizama fedheha sasa hivi. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi. Mwenyezi Mungu anasema na siku ya Kiyama tutawarejesha hao kwa yule ambaye mwenye sifa ya kuadhibu adhabu iliyokuwa kali. Hakuna mwingine isipokuwa Allah ndiye ambaye mwenye adhabu kali. Mwanadamu na achague adhabu yoyote ya kumwadhibu mwenziwe, basi bado adhabu haijawa kali na pengine haijahesabika kwamba ni adhabu. Kumsumbua tu mwenzio unakuwa unamsumbua, lakini adhabu hasa anatoa Mwenyezi Mungu, mwanadamu hana adhabu. Inshallah.